Karibu sana mtazamaji wa JM Online TV, ni kujuze mambo muhimu ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusu kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba ambaye ametambulishwa hapo jana. Huyu ni kocha mwenye profile kubwa sana. Ameshaweza kufundisha timu zaidi ya 20 katika maisha yake tokea aanze kulitumikia soka kama kocha, tokea awe mchezaji. Alianza kuwa kocha tokea mwaka 1996. Majina kamili anaitwa Roberto Oliveira Goncalves do Carmo ama Robertinho. Alizaliwa huko Rio de Janeiro, Brazil, Juni 22 mwaka 1960. Ana umri wa miaka 60 hadi sasa. Kwa hapa Afrika ameweza kuvifundisha vilabu kama Rayon Sports ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Vipers ya Uganda na zote amezifundisha kwa mafanikio makubwa sana. Ikumbukwe aliwahi kuja na klabu ya soka ya Vipers hapa Tanzania katika ile siku ya wananchi na kuweza kuwatungua klabu ya soka ya Yanga na kuibuka na ushindi, na pia kocha huyu ameweza kuisaidia klabu yake ya Vipers ya Uganda kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuwatoa mabingwa wa zamani klabu ya soka ya TP Mazembe na hatimaye kusababisha klabu hiyo ya Mazembe kumtimua kocha wao mkuu. Kocha huyu anapenda mfumo wa soka la kushambulia kwa kasi kwa kutumia mawinga pamoja na striker mmoja, huku akiamini sana lile soka la burudani, na hicho amekithibitisha jana wakati akizungumza. Amesema kwamba yeye anataka soka la burudani na soka la kushambulia sana. Asante sana, jina langu naitwa Dennis Nono.